Darubini za wanasiasa zimezidi kuwalenga vijana huku wanasiasa hao wakiwa mbioni kujipatia nyadhifa za uongozi. Wakati huo huo, vijana wamezidi kukabiliwa na changamoto si haba, hasa katika masuala ya ukosefu wa ajira. Kwa sasa wengi wa wanasiasa hao wanasema katika ajenda zao masuala ya vijana yatapewa kipaumbele. Calvin Kodalo na tathmini ya taarifa hiyo.
Mnamo Jumanne jioni, picha ziliibuka zikimwonyesha mwanamume mmoja akiwa amefungwa minyororo kwenye lango la afisi ya naibu rais William Ruto. Kulingana na ripoti, mwanamume huyo Lawrence Amuke Oprong alifika asubuhi na mapema akiwa na cheni na kufuli kabla ya kujifungia langoni. Akizungumza na wanahabari, Obrong alidai ya kwamba naibu rais Ruto aliwahi kumwahidi kazi lakini hakuwa ametimiza ahadi hiyo. Hili lilimfanya asiwe na chaguo jingine ila kupiga kambi katika afisi ya naibu mkuu katika jumba la Harambee Annex ambapo aliandaa maandamano. Tukio hilo la jana linatoa taswira kuhusiana na maumivu yanayowakabili wengi wa vijana nchini, hasa kutokana na kuzorota kwa uchumi zilizo chini kiuchumi na hasa vijana wakisemekana kuona ugumu zaidi. Ukosefu wa ajira ni miongoni mwa ajenda.